Kushirikiana na wakulima mbalimbali ili kuhakikisha kwamba tunaweza kupata masoko ya uhakika. Kuna changamoto mbalimbali ya wadau wanaowekeza kwenye kilimo, hasa wale wanaofanya kwa mazoea, kwa maana kwamba wanaweza wakatafuta wakulima masoko, lakini kama hawapo kwenye ushirika wanaweza wasipate bei nzuri. Kwa hiyo ni jambo zuri ambalo limewakutanisha wadau mbalimbali, vyama vya aina mbalimbali vya ushirika ili waweze kujadili changamoto zao na namna ya kuweza kujiandaa vizuri ili sasa waweze kuwekeza kwa njia za ujasiriamali, yani kufanya ule ushirika ambao sio ushirika wa kizamani, ushirika ambao unazingatia masuala ya ujasiriamali, ubunifu na kuweza kuona namna ya kufikia masoko sio tu ya ndani ya nchi lakini nje ya nchi, kwa kuhakikisha kwamba wanatumia vizuri fursa na rasilimali ambazo ziko Tanzania na kuhakikisha wanaleta maendeleo endelevu, kwa sababu ushirika pamoja tunaweza tukajenga uchumi imara na endelevu kwa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo nimefurahi kuwa miongoni mwa washiriki katika jukwaa hili muhimu sana la pili katika mkoa huu wa Morogoro kama mshiriki katika jukwaa hili. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na tunaendelea kuwakaribisha watu ambao wanataka kuwekeza kujiunga kwenye vyama mbalimbali vya ushirika na kuwekeza kwa pamoja ili kuongeza mtaji, lakini pia kuweza kufikia fursa kubwa ya masoko ambayo yanahitaji bidhaa kwa wingi, lakini bidhaa ambazo zina ubora unaotakiwa, kwa sababu mnyororo mzima wa thamani unaweza ukasaidia watu wengi, ajira zinaweza zikapatikana kwa watu mbalimbali kupitia ushirika, lakini pia yale mazao yanakuwa yanaweza yakapatikana kwa wingi, lakini pia soko la uhakika na hatimaye viwanda pia vikapata malighafi kwa wingi. Kwa hiyo watu wengi wanaweza wakaguswa na mnyororo huo wa kilimo kupitia vyama vya ushirika.